Usisahau kusubscribe, kulike, turn on notification, kushare na kucomment.
Sasa hao wakikutana tena na wanaume, na wanawake, atazaliwa mtoto mwingine ambaye ana roho ya kishetani ndani yake. Hao ndio wanaoleta maasi, hao ndio wanaoleta maovu, hao ndio wanaleta machukizo mbele za Bwana. Hao ndio wanazaliwa wanasema mimi ni shoga. Sio kwa sababu ni shoga, akatumwa kufanya hivyo, ni uzao wa kipepo. Watu walikuwa wanaandamana Amerika na Uingereza, wamebeba mabango wanasema mwili wangu uhuru wangu. Don't tell me to do what to do with my body. Don't tell me to do what I want to do with my body. It is my body. Huyo sio mwanadamu kwa asili, huyo ni shetani kwa asili. Amewekewa hiyo roho, anayo hiyo roho na imeumbwa kutokana na vizazi mpaka vizazi, inaenda taratibu. Amen. Kwa hivi lazima tuwe macho tunakoelekea. Na kama unataka kumwona Mungu usifanye mchezo. Tafuta pesa, utapata pesa. Soma, soma. Olewa, olewa. Lakini tunza utakatifu. Sema kweli ya neno la Mungu. Angalia yale yanayozidi kutokea, ujue tunafika mwisho. Awali nilisema mkiona msikiti wa Al-Aqsa na msikiti wa Dome of the Rock umebomolewa, mjue unaweza ukaamka kesho ukakuta walionyakuliwa wamenyakuliwa. Niliwaambia mkiona tu Waarabu wanaipiga, wote wanaungana wanaipiga Israeli, mjue unaweza ukaamka tu usimwone kaka yako ama baba yako. Haleluya. Na jana nilikuwa naangalia television naona Israeli inapiga, yani wako wanapigana na Palestina, inapiga Lebanon, inapiga Yemen. Israeli yani inaanza kupiga nchi za Waarabu kwa maana ya kwamba wanakuja kuwatetea hawa. Amen. Lakini fuatilia sana anachokisema Papa. Sijui atamchagua nani wiki hii, pengine watachagua wiki ijayo, watakuwa wamepata. Wamejifungia huko wanatafuta. Fuatilia anasema nini? Kwa sababu ndio ukamilifu wa dini ya uongo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kabla sija ruhusu maswali, naomba uifikirie hii sentensi ambayo inatoka katika maandiko matakatifu, mstari huu wa Ufunuo 22:11. Soma hapo. 22:11. Mungu hayuko mbali sana kulinyakua kanisa, kwa sababu uovu unaendelea kuzidi.
22:11 Biblia inasema, mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu,
Ndio. Mwenye kudhulumu azidi kudhulumu. Tunaweza kufikiria aendelee tu.
na mwenye haki na azidi kufanya haki,
Mwenye haki aendelee kutenda haki,
na mtakatifu na azidi kutakaswa.
na mtakatifu na azidi kutakasa. Hayo ni maonyo. Ndio kitabu cha mwisho, ndio Biblia inaishia hivyo. Maana ya huu mstari ni kwamba wako watu ambao watafika mahala hawatabadilika hata ukiwaambia nini, ila wajue watakutana na ghadhabu ya nani? Ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini maana ya pili ni kwamba wewe ambaye ni mtakatifu, fahamu ya kwamba una jukumu la kuambia wale ambao hawamjui Yesu Kristo ya kwamba ipo ghadhabu. Moja tafsiri ya kutenda haki ni kuambia kitu kilicho cha kweli.
Ni kuwapa watu ukweli. Lakini mtakatifu azidi kutakaswa. Maana yake ni kwamba utakuja kuambiwa kitu ambacho unaona kama ni ukweli. Hata kama ungepewa bilioni 1 ili umkatae Yesu, Hata kama ungepewa bilioni 5 ili uwe shoga, Hata kama ungepewa bilioni 10 ili useme Yesu sio mwana wa Mungu, Ndio maana yake. Kwa kuwa itakuja wakati fedha itatumika. Shetani anatumia Freemasonic na Illuminati na anawapa fedha ili kutembeza uovu. Na katika dunia isiyokuwa na matumaini, uchumi mbaya, watu hawana fedha, fedha itatumika kuangusha watu. Itatumika kuwafanya wachungaji waliokuwa watakatifu mbele za Mungu, waliokuwa na nguvu za Mungu, wafuatwe na watu wenye fedha. Waambie usifanye hivi, tamka hivi, fedha hizi usikubali. Na wengi hata leo watumishi ni hivyo. Unaona alianza vizuri, lakini baadaye anaanguka. Ni nguvu ya kuwachukua wale ambao wakisema Tanzania itakubali kwamba huyu kasema basi ni sahihi. Uzidi kutakaswa. Walipomuuliza Yesu Kristo swali ya kwamba ni watu wangapi wanakwenda mbinguni, ni wengi wanakwenda mbinguni? Yesu aliwajibu katika Luka 13:23 akasema, wengi watataka lakini hawataweza. Wengi watataka lakini hawataweza. Tafsiri yake ni kwamba wachache watamwona Yesu. Ninakuombea uwe mmoja wao kwa jina la Yesu Kristo. Uzidi kutakaswa. Tunakoelekea kumesonga sana. Tunakoelekea maovu na waovu wataletwa hata kanisani. Usimwangalie mtu, usipoteze muda kushughulika na uovu wa mtu. Wewe mwachie mchungaji, mwachie yeye ambaye amepewa, atakayetoa hesabu mbele za Mungu. Yohana aliona hiyo. Wachafu waendelee na uchafu wao. Kuna watu hutaweza kuwabadilisha kwa kuwa wamepokea roho ama ni uzao wa wanefili, ni uzao wa kipepo. Mtu mmoja akawa anaongea jana akawa anaongea, sikia, na alikuwa ni mchungaji, akasema hivi katika ndoto aliota na akamwona mtu ambaye ni mmoja kati ya ukoo, amekwisha lala mauti, amekwisha fariki. Anamletea nini? Pombe. Yeye ni mchungaji, bia, chupa la bia. Anasema lakini afu kwa bahati mbaya akaninywesha katika ndoto. Anasema alipoamka asubuhi ana kiu ya pombe, akaitafuta, akaenda ba, akanywa, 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 akasema mpaka leo na uchungaji nimeacha, ninakunywa pombe, ninakunywa pombe, ninakunywa pombe. Nisaidie. Sema njoo. Sio habari za hadithi, ni habari za kweli. Mchungaji miaka 7, lakini imekwenda roho za mababa katika ndoto, amenyweshwa pombe katika ndoto. Asubuhi anaamka anauliza baa iko wapi? Nisipokunywa nitakufa. Na wengi mnajua kwamba unaweza ukaota na ukaamka asubuhi vile vile ulivyoota imekuwa, si kweli? Hayo ni mambo ya kawaida. Kwa hivyo kuna watu wanaofanya vitu na vishangaa, sio wao, Shetani inafanya kazi kwa njia ambazo mwanadamu hataweza. Usihangaike, shika ulicho nacho, zidi kutakaswa, wala usimwangalie mtu fulani. Shika ulicho nacho, ng'ang'ania, songa mbele. Yeye atakuja kubagua kati ya kondoo na mbuzi. Unajua hakutakuwa na wokovu baada ya unyakuo. Tutaongea kuhusu unyakuo, lakini kanisa likishanyakuliwa, ukibaki, hata kama unajua Askofu Eliasaph Mathayo niambia kuna unyakuo, wameondoka jana, kwa hiyo mimi niokoke leo nimwambie Yesu, hakuna, kwa sababu hakutakuwa na injili. Wote ambao ni wahubiri wa kweli wa Mungu wamekwisha nyakuliwa. Kwa hivyo watakaobaki watabaki kuhubiri dini ya uongo. Sasa wewe utaswalisha saa toba na mchungaji wa dini ya uongo anasikia nani? Hakutakuwa na injili, hakutakuwa nafasi tena ya kutubu. Kwa hivi, kwa nini ukose umilele kwa kudanganywa ama kwa vitu vinavyopita? Haleluya. Lima shamba la matembele, kula matembele na dona, kataa milioni 500 ili utende dhambi. Kataa. Kwa sababu nakupa hii siri, kuna mambo ukishatenda Mungu hakusamehi. Katika Biblia tunasema kuna dhambi ambayo haisamehewi. Lakini nataka nikupe siri hii ya kwamba kwa mfano watakao kuwepo wakati ule, ukipokea chapa, hata ukisema mimi nageuka, Yesu wewe ni Bwana Mwokozi, haisamehewi tena. Baada ya unyakuo hakuna msamaha, hata ungelia, hata ungejikata kata, hata ungejigaragaza, no, no, no. Watakaopata msamaha, Biblia inasema ni wachache, watu wa kabila moja, Wayahudi peke yao. Najua walimu wengi tunafundisha tofauti, lakini nataka nikwambie hakutakuwa tena na hiyo nafasi. Haleluya. Toka zamani wanadamu hukimbilia vitu vibaya. Toka zamani wanadamu wanavutwa na dunia. Unaona mtu nasomaga kwenye mitandao ya kijamii unasema mimi ni Mkatoliki. Ukatoliki hautakupeleka huko. Na unang'ang'ania huko kwa sababu unajua unaruhusu mambo mabaya ambayo wewe unayataka. Ama mimi ni Islam. Ni Islam kwa sababu unajua inaruhusu mambo ambayo sio. Na unaona kwamba kuna padri anakuambia kitu fulani unakipenda, anakutia moyo. Kuna shehe anakuambia kitu fulani anakutia moyo, lakini ghadhabu ya Mungu inakuja. Haleluya. Mwanadamu kwa asili anamkimbia Mungu. Ndivyo dunia ilivyo. Nikukumbushe tu ya kwamba hakuna mwanadamu alipata kumtafuta Mungu. Mungu ndiye alikuja kumtafuta Mungu. Mwanadamu hajawahi kumtafuta Mungu. Mwanadamu alipotenda dhambi alimkimbia Mungu na hakumtafuta Mungu. Mungu anamtafuta mwanadamu, mwanadamu anatafuta mambo yake. Kwa hivyo kama umepata neema ya kwamba umeokoka, shikilia, kwa sababu kwa asili mwanadamu anatafuta mambo yake. Na ndio maana nilisema siku moja kwamba Ukristo sio dini, kwa sababu dini ni mipango, ni taratibu za wanadamu kumtafuta Mungu. Lakini Ukristo ni Mungu anamtafuta mwanadamu, kwa kuwa Mungu alikuja akazaliwa kama Yesu kumtafuta mwanadamu. Lakini Uislamu ni dini, ni sheria na kanuni kumtafuta Mungu. Katoliki ni sheria na dini kumtafuta Mungu, Buddha kumtafuta Mungu. Lakini Ukristo ni Mungu anamtafuta mwanadamu aliyekufa kwa ajili yake. Ikiwa umepata hiyo neema ya kuokoka, jua hivyo na ung'ang'anie. Haleluya. Bwana atubariki sote na atupe neema ya kujua majira na nyakati na matukio ambayo yanafahamika katika mwili, na tutunze utakatifu ili atakapokuja katika unyakuo tusibaki huko Boko Dar es Salaam, tusibaki kule Songea, kule Arusha, kule Kenya, kule South Africa. Amina. Shangilie Yehova kwa makofi. Basi labda kama kuna swali.
Moja, mbili, tunaweza kujibu. Ndio, karibu mwinjilisti.
Bwana Yesu asifiwe, mchungaji.
Amen.
Tunashukuru kwa hili somo, linatupa mwanga na namna ya kusimama, lakini kwa naomba unisaidie kitabu cha Mathayo sura ya 23 mstari wa 15. Yesu anasema, ole wenu Mafarisayo na walimu ambao mnazunguka katika bahari na nchi kavu kuwafanya watu wawe waongofu, lakini mnawafanya wanakuwa ni watu wa jehanamu mara mbili, wanakuwa wabaya zaidi kuwapeleka jehanamu. Kuna kitu nilikuwa nafikiria hapa kwamba kuna namna ambavyo siku hizi za mwisho mambo yanazidi kuharibika sana sana sana.
Ndio.
Sasa kuna wakati tunaendelea hapa, kuna maneno fulani ukawa umeyazungumza jana. Nikawa nafuatilia dada mmoja anahubiri Biblia hii na anahubiri neno la Mungu lile lile kabisa, lakini alivyokuwa amevaa kikweli, dada mmoja ameenda hewani, mrefu
Ndio. Ndio.
mrefu, afu ni mweupe, alafu amevaa gauni jeusi. Kwa wale ambao wana mitandao ya kijamii inawezekana bahatika kumuona. Mmoja ameenda hewani hivi,
Ndio.
alafu mweupe, alafu waumini wamekaa kama huku, yeye amekaa madhabahuni kama hivi, alafu amevaa gauni yani ni kama imeishia kwenye magoti.
Ndio.
Sasa yeye ni mrefu. Watu walicomment mambo mengi sana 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 sana, ila comment moja ndo ilinikaa sana.
Ndio.
Mmoja akasema watu ambao wana roho ya uzinzi hapo, ya uzinifu, wameshaanza kuwaza vitu tofauti kabisa. Sasa nikafikiria, nikaona ni kama vile si namna gani. Sasa hapa ulivyoongea, nikaomba mtusaidie kidogo wenyewe wachungaji ambao nyinyi ndio mnatulea.
Ndio.
Pamoja na kwamba nitasimama mbele ya kiti cha hukumu peke yangu, ila wewe utasimama pia kuulizwa kwa ajili yangu mimi, kwamba sisi kama kanisa tunawaangalia ninyi, na nyinyi ndio dira yetu kama wachungaji. Nyinyi ndio mnatuongoza, nyinyi ndio mnatusimamia.
Ndio.
Kule mnakosema haya geukeni huko, huko ndio tunaenda. Hivi hapa saizi chochote tutakachotuambia sisi tutafanya, kwa sababu sisi tunakuamini wewe. Miaka iliyopita hapo nyuma hatukuona mwanamke anapanda madhabahuni akiwa amevaa suruali au nguo ambayo haifai. Si tu mchungaji amuone, ila tu alitolewa. Nitashuhudia wakati nimeokoka, nilikuwa mdogo sana, nikiwa pale Iringa sehemu moja inaitwa Kalenga. Nilienda kanisani.
Ndio.
Nilipofika kanisani, mtoto wa mchungaji alikuja na suruali, alikuja na sketi ndefu tu, ilikuwa ya jinsi na sisahau, inafika huku tu chini, lakini ilifika mpaka miguuni huku chini, lakini ikaa na mpaso fulani hapa ambao kufika hapa kwenye
Ndio. Mpasua mpaka kwenye mapaja tena.
haukufika huko, ulikuwa tu maeneo ya hapa.
Ndio.
Sasa alivyoona anapoingia kanisani akakutana na baba yake kule, mlango wa mchungaji ulikuwa kwa huko hivi. Akatoka hivi anakutana na mwanae anaingia, afu anavaa ile sketi na akamuita haraka, akamuitia ofisini. Hakuchukua dakika nyingi, mtoto aliingia amevaa kitenge, ndio akaingia kanisani.
Ndio.
Sasa huwa kuna wakati navuta picha huo ulokole, naona umekuja ukichujwa, umekuja ukichujwa. Sasa kipindi hiki naona kama vile umefikia pabaya, na umetuambia hapa kwamba tunapoona mambo haya tujue Yesu yupo karibu kulinyakua kanisa. Swali langu kwenu nyinyi wachungaji,
Ndio.
mmetuambia kwamba tusihangaike na hawa watu wengine na wanaingia makanisani. Kwa mfano kama leo Mtu akaingia kanisani, tukajua huyu dada anashiriki mapenzi ya jinsia moja.
Ndio.
Sisi kama waumini na sisi ndio tunakuangalia na tumejua hili swala. Sisi tufanyaje? Tuachane naye, tusihangaike naye kwa kuwa atatuchelewesha, au tufanye nini? Tuhubiri kweli yote kama ulivyosema, au tufanye nini? Na kama tuhubiri kweli yote, tuhubiri namna gani kumsaidia huyu mtu au kujiponya pia nafsi zetu? Tufanye nini kwa ajili ya huyu mtu? Nimetoa mfano tu huo, lakini kuna mambo mengi.
Amen. Amen. Naomba niseme ya kwamba dhambi ni roho. Dhambi ni nini? Ni roho. Na kila roho hiyo inatoka kwa shetani. Nachosema ni kwamba muumini wa kawaida, ukichukua muda mwingi kumnyoshea mtu mwingine kidole, unaweza ukawa unapoteza muda, kwa sababu kwanza hauna hata nguvu ya kiroho ya kuing'oa hiyo roho. Amina. Na kwa sababu hiyo dhambi inaweza ikawa ni roho iliyopandwa. Ndio maana nikatoa mfano wa mchungaji aliyonyesha pombe kwenye ndoto, akamka asubuhi akaanza kunywa. Wewe hata ukimwambia kwa maneno mengi, ukamzomea, ukasema mchungaji kanywa pombe, hata kusikia, kwa sababu yeye ametekwa. Anahitaji mtu mwingine mwenye mamlaka ya kwenda kwenye ulimwengu wa roho wa ndoto amtoe kule. Kuna mtu ananielewa? Kwa hivi unachotakiwa ni kumwombea kwamba Mungu msaidie huyu atoke huko. Mungu atamuinua mtu atakayemshika mkono na kumtoa. Kwa sababu tukiwa na maneno mengi unaweza ukamfanya huyo mtu akafa. Kufa sio kimwili, lakini akakosa tumaini na ukampoteza. Haleluya. Tuna mfano katika Wakorinto wa kwanza ambapo mtu anazini na mama yake ama mama yake mdogo. Lakini Paulo katika Wakorinto wa pili anasema mrejezeni, angalieni namna ya kufanyaje, ya kumvuta. Pointi yangu pia ni kwamba mkiona mtu anafanya vitu vya ajabu, sio yeye, ni nyakati. Kama vile ambavyo mashetani yalikuwa yanazaa na wanawake, wanatokea watu wa ajabu, ndivyo katika kizazi hiki shetani anaweka roho ya dhambi kwa watu, mpaka kwa wachungaji. Sasa fikiria mavazi. Alafu ni jambo la ajabu ya kwamba mchungaji ambaye ni mwanamke atavaa suruali aje kwenye madhabahu ya Mungu takatifu. Mchungaji huyo huyo mwanamke akivaa suruali akienda Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dodoma, atakatazwa kuingia. Narudia, kwa sababu ni akili ya kawaida. Si unasema sio dhambi, si ndio? Si unasema ni sawa? Mchungaji huyu apande na suruali hapa PMC Boko, ahubiri aondoke. Mchungaji huyu huyu mwambie aingie kwenye lile jengo la speaker tu, doctor. Yale watambeba juu juu huko. In fact yeye alikuwepo. Ile haikuwa suruali, lakini ni nadhani aidha suruali ama nguo ambayo haina staha. Mtu aliambiwa afunge kanga aingie bungeni, na bunge lile sio takatifu. Wako wachawi mle, wengine wawangaji, wengine wanatoa kafara. Sasa ile safi, umejuaje? Waje ni wa mmoja anasema wewe ndio. Sio takatifu. Hapa ni mahali patakatifu. Dada yule alipewa kanga, akavuka geti la kwanza, akapita geti la pili, akamwambia hatutaki. Washenzi nyie, mkivukaga hapa mkienda kule mnatupa kanga ili wabunge wawaone. Rudi huko. Jamani, si mambo ya kawaida haya. Sasa kwa nini tuanze kuhojiana, kubishana kuhusu mavazi mabaya kwenye madhabahu, wakati hata mamlaka ambazo wala hazimtumikii Mungu aliye hai kwa maana ya kuhubiri Injili zimekataa? Na wala sio bunge, immigration tu pale, nenda uone kama unaingia. Sasa kwa nini tudanganywe na mtu anasema unajua Mungu angalii mavazi, na yeye ni mtumishi huyo? Na hao ambao wameona hivyo ni vibaya na wamtumikii Mungu kwenye madhabahu hii wameona nini?
Hiyo ni roho, lazima tuikatae kwa jina la Yesu. Soma Mithali 7 mstari wa 10. Biblia inasema Mithali 7 mstari wa 10.
Na tazama, mwanamke akamkuta ana mavazi ya kikahaba, mwelevu wa moyo.
Kwa hivi kuna mavazi ya kikahaba. Kwa hivyo unaweza ukawa pengine umevaa, kuna sehemu fulani, sehemu mwili hauonekani, lakini ilikawa ni vazi ya kikahaba kwa sababu.
Usisahau kusubscribe, kulike, turn on notification, kushare na kucomment.